Tumeelezea annamima kwa maana ya umbea, uchonganishi na ufitinishaji. Tukaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama namna gani akataza na kuonyesha kwamba ni jambo baya ambalo itakuwa ni sababu ya watu kutoipata janna, lakini pia vile vile funga zao kuwa ni habaa mansura, ni vumbi yenye kutimka, kwa maana ya kushinda njaa bila ya faida yoyote. Lakini ukiangalia hatari yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq, kwa hakika ya wale ambao wamewafitini waumini wa kiume na waumini wa kike, wamewatia katika fitna, wamanake wametengeneza fitna, wametoa maneno huku wamepeleka kule, mpaka wakaingia katika fitna hawa watu waliopelekewa maneno. Thumma lam yatubu, kisha hakuacha tabia hiyo ya ufitinishaji na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falahum adhabu jahannam, wajiandae wao kupata adhabu ya jahannam, walahum adhabu alhariq, kisha watapata na adhabu ya kuungua na kuchomwa na moto wa jahannam. Ndugu zangu, tumo katika mwezi ambao unatuhitaji sisi zaidi tuvilinde viungo vyetu, zikiwemo ndimi zetu, kuto kusema yasiyokuwa ya maana, kuto kuteta, kuto kusema uongo, kuto kufitinisha watu. Hali hii kama tutakwenda nayo, bila shaka huenda ikawa ni tiba kubwa hata baada ya Ramadhani kudumu na tabia ya kuyaepuka haya mambo yasiyofaa.